Sita hizi kawaida kawaida, kwa sababu Simba sasa hivi kwa hapa hatuna mpinzani. Yaani kwa Simba vikosi vyote viwili vile, kile cha kwanza na cha pili, kama tunashiriki ligi hapa tutakuwa tunabeba tu.
Unaona zionaje timu 18 nyingine? Kwa hiyo hamna kitu hizo zilizobaki hizo.
Kitu kipo, lakini kwa wenzetu kama Utopolo ndo wanaweza kushindana nao, kwa sababu hata Simba iliyopita sasa hivi tumezidi kujiboresha. Iliyopita hatujawahi kufungwa kama Utopolo, mtu anapigwa tatu na mtoto mdogo. Kwa hiyo wale watoto wadogo wako kwa hii. Hii Simba ya sasa hivi ya kimataifa. Umeona Wanyakyusa wanakwambiaje ujue? Kunu kwa kusimba, kwisa miena kubuja kitali. Yaani hapa ni nyumbani. Yaani wa kimataifa yoyote akija hapa anaondoka uchi.
Asante baba. Chifu, naomba nikuulize swali moja. Usajili waliofanya Simba unahisi inaweza ikaenda kuleta chachu ama mpira mzuri katika mechi za kimataifa?
Yes, ndio tulichokifanya kwa sababu tumeongezea kusajili kwa sababu kuna majeruhi. Si timu yetu ilikuwa na kikosi kizuri kwa sababu tulivyokaa kwenye muunganiko tukawa tumeweza kugeni. Kwa hiyo tumefanya kuongezea kwa sababu huwezi kujua kuna majeraha kwa wachezaji. Kwa hiyo tulioleta wote tumeleta watu wazuri ambao wanaziba kwa nafasi ambazo watu watakaokuwa labda huyu majeruhi na nini, kwa sababu Simba sasa hivi ina changamoto ya namba. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi yuko kwenye pressure kubwa ya kujituma zaidi ili aweze kupata namba. Kwa hiyo hamna mtu aliyosema hii namba yangu, hakuna.
Hapo hapo kwenye namba, leo tumeona Kagere hajacheza kabisa, alikuwa mfungaji bora msimu uliopita. Unazungumziaje hilo swala?
Ya, kocha alichokifanya Kagere anaujua uwezo wake, lakini kulikuwa na wageni, kwa sababu hata mazoezi tu ya kawaida kama umecheza mpira wakija wageni mnaanza kuwapisha wageni kwanza. Kwa hiyo leo kwa kuwa kile kikosi cha kwanza wamecheza wachezaji ambayo wametimia 11 na cha pili 11, wakaangalia, ina maana kumetokea na majeraha ya goalkeeper, kaingia goalkeeper. Kwa hiyo Kagere anajulikana uwezo wake, tukimwangalia Kahata, Erasto wote walikuwa nje. Kwa hiyo tusimzungumzie Kagere. Kagere anajulikana, na Kagere sasa hivi atakuwa amekuja kwa njia mpya, atafunga mota.
Na amekuja Chifu, tarehe 18 mnacheza na Yanga. Unawapa taarifa gani huko walipo?
Mchezo na Yanga yani hatuna hata pressure. Ujue Yanga sasa hivi labda tukae tuongee ukweli. Yanga wametimua kikosi chao chote kwa ajili ya Kennedy Juma. Wale fuadi zao za mbele zote wamefukuza kwa sababu ya Kennedy Juma. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ndio inaanza kuimarika. Yanga wanasajili, kocha hamna, timu haijaingia kambini, ligi inataka kuanza, baadaye wataanza lawama. Ina maana kwa Yanga sisi wala hatumzungumzii.
18 tarehe unawaambia wape salamu zao tarehe 18.
18 sasa hivi nimemkosa kosa kidogo 9 ili heshima iwepo.
Bwana, shukrani kwa time yako.